Habari yako ndugu yangu. Leo nataka kuzungumza jambo moja na wewe ndugu yangu mwanafunzi, kwamba ni vyakula gani ambavyo unapaswa kula au matunda ili kuongeza uwezo wako wa akili au kutunza kumbukumbu. Kama wewe ni mwanafunzi na unasikiliza video hii, naomba usije ukapuuza ujumbe huu na kufikishia wewe. Awali ya yote niombe subscribe, comment, share ujumbe huu kwamba ni vyakula gani vya msingi na vya muhimu kwako wewe mwanafunzi unapaswa kuvila au kula. Chakula cha kwanza, mbegu za maboga na karanga. Hiki kitu au vyakula hivi vinaongeza kumbukumbu zaidi kutokana na mafuta yanayopatikana kwenye hizi mbegu za maboga au karanga au korosho. Ikiwa wewe mwanafunzi unataka kutunza kumbukumbu, jitahidi kwa siku angalau unapata moja ya hivi vitu nilivyokutajia: karanga, korosho au mbegu za maboga. Pili, hakikisha kwa siku unaweza kupata moja ya hivi vitu: nyama au samaki. Tumegundua samaki ana omega 3 ambayo inaboresha afya ya akili kwa watu wengi hapa duniani. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanafunzi hapo ulipo, unapaswa kutumia moja ya vyakula hivi kwa siku, angalau kipande kidogo cha nyama au samaki, ili kutunza uwezo wako wa kumbukumbu na uweze kukumbuka yale unayofundishwa na mwalimu wako hapo darasani. Tatu, maziwa ya mtindi au yogurt. Pendelea sana kunywa maziwa, hususan maziwa ya mtindi aina ya yogurt, kwa sababu yana protini na mafuta ya kutosha ambayo yanakwenda kusaidia afya yako ya ubongo na akili, na hivyo kufanya mwili wako na ubongo kuwa active zaidi katika kufikiri na kukumbuka. Hivyo maziwa ya mtindi aina ya yogurt ni mazuri zaidi kwa wewe mwanafunzi kuyatumia angalau mara moja kwa siku au kila baada ya siku tatu, huo umepata angalau mililita 300 au 500 ya yogurt. Nne, mara nyingi kumekuwa na vyakula vingi vingi ambavyo watu wengi hawajui thamani yake ya hivyo matunda au mboga za majani. Pendelea sana kula mboga za majani ili kuweza kusaidia kupata vitamin nyingi ambayo yataboresha afya yako ya akili na mwili. Macho na usikivu pia utaongezeka na kuwa mzuri zaidi. Hivyo ndugu yangu, fanya vyote lakini usije ukakosa moja ya hivi vyakula, kwa sababu vitakusaidia wewe kuweza kutunza kumbukumbu kama kwa yale unayojisomea, kwa yale unayoandika, na uweze kufanya vizuri kwenye mitihani yako. Hivyo nitoe wito ndugu yangu, maziwa yana umuhimu sana kwako. Samaki, mboga mboga na matunda na mbegu mbalimbali nilizokwisha kuzitaja, zitumie hizo, zitakusaidia sana kuweza kupata protini za kutosha na afya yako ya ubongo na akili itaimarika zaidi. Kumbuka kutumia mayai iwe ya kuchemshwa angalau moja kwa siku, nayo itasaidia afya yako ya ubongo kuweza kuwa safi na uweze kukumbuka kile ambacho mwalimu wako anakufundisha hapo darasani. Acha kula ovyo ovyo, kula kwa mpangilio hivi nilivyokwisha kukueleza. Utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako.
Matunda. Parachichi ni aina ya tunda zuri sana lenye mafuta ya kutosha ambayo husaidia afya yetu ya akili na ubongo. Hivyo parachichi pamoja na matunda mengine kama machungwa ni muhimu. Kama wewe mwanafunzi unataka kufaulu masomo yako, basi jitahidi kuwa unakula moja ya hayo matunda. Ndugu yangu, utakuja kunishukuru kwa kufanya hayo niliyokwisha kukuambia. Ukijiona wewe mwalimu anafundisha darasani uelewi au unapoteza kumbukumbu, basi vyakula hivi vitakusaidia kuweza kutunza kumbukumbu yako na utakuwa bora zaidi kuliko hao wengine. Usisahau subscribe, comment and share. Ciao.